Mjadala mkubwa huko nje sasa hivi ni dabi ya Ngao ya Jamii.
Naam.
Tunafahamu miaka kadhaa, misimu kadhaa huko nyuma tuliona Fiston Mayele aliondoka na kitu kwenye hiyo michezo, na baada ya hapo tukaona timu nne hizi zimeleta pia mvuto wa aina yake.
Kabisa. Kabisa.
Simba na Yanga, Benjamin Mkapa, mechi kubwa sana ya ligi kuu ya kwanza, lakini ni ya kwanza katika namna ambayo Simba wanaingia wakiwa wameshusha nyota wengi wapya, Yanga wanaingia wakiwa na faida ya chemistry waliokuwa nayo, wameongeza na baadhi ya nyota.
Naam. Kabisa. Naam. Kabisa.
Ni gemu nzito upande gani, ama mzani uko vipi mpaka sasa ukiutazama?
Ya, uzuri ni nusu fainali ya amini ni ngao ya tatu mfululizo ambayo inazikutanisha Simba na Yanga kwa maana hizi timu zinazounda dabi ya Kariakoo. Msimu uliopita walikutana katika mchezo wa fainali, msimu huu wanakutana katika hatua ya nusu fainali. Kwa nini imekuwa ni Simba na Yanga? Wengi wanaweza wakawa wanajiuliza, je, ni imepangwa tu? Hapana. Sheria za michuano mifupi hii ya Ngao ya Jamii ni kwamba bingwa anakutana, amini bingwa wa ligi wa msimu uliopita ambao ni Young Africans anakutana na namba 3, kama ilivyokuwa Azam nafasi ya pili anakutana na mtu wa 4 ambao alikuwa ni Coastal Union. Kwa hiyo ni mchezo ambao kikanuni kabisa za mashindano haya mafupi, lakini ni mchezo ambao ukiutazama dabi huwa haina mwenyewe kwa maana ya pressure ya mchezo husika, saikolojia ya mchezo husika kulingana na unavyojiandaa katika mchezo husika. Lakini kwa maana ya nyakati za hivi karibuni Simba atakuwa na rekodi ambayo sio nzuri sana msimu uliopita. Kwenye ligi walikutana mara mbili, mara zote Young Africans akiibuka kidedea. Simba pekee nyakati ambazo walikuwa bora dhidi ya Young Africans ni ngao tena ilivyokuwa msimu uliopita ambao wanakwenda tena kwenye ngao hii.
Ukiachana na historia sasa, ukaangalia current performance kwa wote wawili, umewaona na umepata nafasi, ulikuwepo siku ile, Yanga Day ulikuwepo, Simba Day ulikuwepo, ukiwatazama mzani ukoje?
Naam. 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 Naam.
No, nani mzito zaidi kwa unavyotazama kuelekea dabi?
Kwa uzito Young Africans unaona kwa sababu kikosi chao hakijakuwa na mabadiliko makubwa sana. Bado tunasema ile skeleton ya timu yao imeendelea kusalia jinsi ilivyo. Maingizo ni machache ambayo yanakwenda tu kuongeza ubora. Kwa Simba Sports sajili karibia 14 zilizofanyika, wageni takriban 8 kwenye kikosi. Inakuhitaji muda sana kuangalia namna gani ambao utatengeneza muunganiko wa muda mrefu, lakini kwa mchezo husika bado unaona ni 50-50 kwa sababu unaipata edge nzuri ya wachezaji wa Simba Sports ambao utapata energy ya kutosha dhidi ya muunganiko bora wa kikosi cha Gamondi, na anakaribishwa kwenye ligi kwa maana ya Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports. Kwa hiyo mara nyingi inategemea ni kipi anachokwenda kukijaribu ndani ya kiwanja. Je, awe anafanya reaction?
Hapo hapo kuna hili linazungumzwa.
Na. Naam.
Ni kweli kwamba uhalisia wa Simba iliyoonekana siku ya Simba Day na Yanga iliyoonekana siku ya Mwananchi, kama kuna namna kimbinu vilifichwa fichwa hivi kuelekea mchezo huu, kwa namna ulivyoona kwenye michezo ile miwili?
Naam. Mi bado siamini katika hilo. Nachokiamini ni kwamba walimu kila walichokifanya kwenye michezo hii ya kilele cha sikukuu zao ndio kile ambacho walijaribu kukifanya katika uwanja wa mazoezi kwenye pre-season. Kwa hiyo ule mpango ambao tuliuona ndani ya vikosi vile, utofauti ni mmoja tu ambao ndio maana watu wengi wanasema labda mbinu zilifichwa. Mbinu hazikufichwa. Kilichotokea ilikuwa tu ni mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Nkane tulimuona kwenye fullback ya kulia, kuna wakati Max alikuja kwenye fullback ya kulia, ulimuona Duchu kwa upande wa Simba akicheza katika eneo la kiungo, wakati tumezoea kumuona katika upande wa fullback ya kulia. Lakini ni mabadiliko tu ya wachezaji ndani ya kiwanja ndiyo yalileta ule utofauti. Lakini kwa maana ya kimbinu kila kitu mimi na hakika kilienda sawa na ambavyo walimu walikifanya katika pre-season.
Hai. Naam, wakati Simba wakiwa na mabadiliko makubwa sana kwenye eneo lao la ushambuliaji kwa maana ya front three, hata wakiwa na washambuliaji mmoja na wengine, wengi hawapo, wengi ni wapya.
Naam. Yes. Kabisa.
Yanga wana baadhi ya nyota ambao wamecheza hizi mechi wanazijua, lakini ukiachana na hilo wana Aziz Ki ambaye kwenye mechi za dabi hivi karibuni, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, kwa wachezaji waliopo Yanga sasa hivi kwa mechi mbili tatu zilizopita za dabi, yeye anaonekana kuwa hatari zaidi dhidi ya Simba.
Kabisa. Naam. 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 Kabisa.
Simba wanapaswa kumgugo na kumwandalia pengine mpango mkakati maalum,
Mpango mkakati maalum ni kudili na zile channel zote ambazo zinamfanya Aziz Ki awe bora ndani ya kiwanja. Ili Azizi aweze kukuadhibu, maanake uwe tayari uko overloaded, umezidiwa uzito katika maeneo mengine ya kiwanja, ili yeye apate zile nafasi ambazo mara nyingi anapenda kuattempt, mara nyingi atakufunga pia mipira iliyokufa. Lakini unapozuia mirija inayomsaidia Azizi kufanya kazi yake kwa ufasaha, utakuwa umemzuia yeye. Lakini mara nyingi timu inaandaliwa kuizuia system nzima ya timu na sio mchezaji mmoja.
mfumo mzima. Bwana, shukrani, tuko tayari Muro, na pasina shaka tutapata wasaa mwingine pia wa kujadili mengi zaidi ya kimichezo.
Naam.
Asante.
Asante sana Ken.
Naam, unaendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy, nilikuwa na Godlisten Muro. Usiondoke.